Unajua, maonyesho ya Swahili Fashion ni jukwaa kwa ajili ya wabunifu kuonyesha kipaji chao. Sidhani kwamba collection aliyoonyesha Anna Semiono itakuwa ile ile ya mwaka jana. Wabunifu wanatarajia ku predict trends, yani kutabiri kwamba mwakani watu watavaa aina gani ya nguo, watu watavaa rangi gani za nguo zita. So kazi yao ni kutabiri mwakani itakuwaje, yani watu watavaa aina gani za nguo. Then kuna watu ambao ni stylists, umeelewa, na waandishi kwamba kwa sababu kila mtu alikuwa anaonyesha nguo ya njano, basi mwakani kuna uwezekano kila mtu atakuwa na, kwa sababu wao ndo watakuwa hizo kuonyesha hiyo. So cha kwanza, tofauti ya cha kwanza itakuwa jinsi mimi ninavyoona kwamba kazi za watu, ubunifu. Kwa mfano kila kitu, kila mwaka ubunifu ya washiriki inaongezeka mwaka hadi mwaka. Ukiona collection na mara nyingine sio mimi kuambia, vitu vyote ipo kwenye mtandao. So ukiangalia kwa mfano kuna Kulwa hapo, simuoni Kulwa alikuwa mshindi wa Washington Bembela Emerging Designers Award, sijui mwaka gani, mwaka gani? 15. Umeelewa? Na wewe ulikuwa mwaka 16. Na wewe ulikuwa finalist wa mwaka
2017.
2017. Ndio hawa nawakumbuka kidogo kidogo. Huyu hakushinda lakini alikuwa finalist, sawa? Lakini leo hii wanaonyesha kama wabunifu. So that means 2016, 17 ulionyesha, 18 ulionyesha, 19 na mwaka huu vile vile Mkwandule. Ukiangalia kazi ya Mkwandule kutoka mwaka ule mpaka mwaka huu utaona kwamba kuna maendeleo, maendeleo kwenye kazi, ubunifu yake. So that means mwaka huu nategemea kwamba atatushangaza, na that means sio yeye tu, wabunifu wote. Cha kwanza. Cha pili, kutakuwa tofauti gani mwaka huu? Usisahau kwamba New Face of the Year Kevan, umeelewa? Hata hatukujua kulikuwa na maonyesho ya Jama Fest, nadhani alishiriki pale, then akapita Swahili Fashion Week na akashinda hiyo tuzo ya New Face of the Year. Na sisi aliyeshinda Male Model of the Year Chamak ni mwanamitindo ambaye kila mwaka alikuwa anaonyesha. Sasa tunafanya kwamba mwaka huu tunataka wabunifu wanamitindo, na hiyo inaongeza kila mtu, msichana, mvulana ambaye wanapenda tasnia ya fashion wanataka kuwa model. Obviously kuna aina mbili za modeling, kuna ile ya commercial ambayo unaona kwenye matangazo na kuna runway. Sawa? Sasa kwa ajili ya runway kuna requirements yake. Sasa kile ambacho inahitajika ni kwamba hawa wana mitindo watapataje fursa? So mwaka huu tumeratibu tofauti kwamba wana mitindo wengi ambao wana uwezo, wana uwezo na wana vigezo, wanaweza kushiriki kikamilifu kwenye maonyesho ya Swahili Fashion Week. Vile vile kuna wabunifu, kuna ubunifu wa nywele zinafanyika. So kuna mbunifu wa nywele ambaye ataonyesha kwenye Swahili Fashion Week. Hiyo pia sio mara ya kwanza kutokea kwamba kuna mbunifu wa nywele, lakini mwaka huu pia tunategemea kwamba kutakuwa na maonyesho ya nywele. So kuna vitu vingi tu ambavyo vinafanyika.